Mheshimiwa Martha Neema Gwau, jiandae Neema Mgaya, jiandae Mheshimiwa Tadeo.
Ni Martha. Martha au Neema? Neema. Martha au Neema?
Martha Nehemia Gwau.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa nafasi hii ulionipa na mimi ya kuchangia wizara hii muhimu sana ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee naomba nipongeze wizara, nimpongeze Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini na wataalamu wote katika wizara hii kwa ajili ya jitihada zao wanazochukua kuhakikisha kwamba swala zima la utalii nchini kwetu linapewa kipaumbele, lakini pia kwa namna moja au nyingine wanajitahidi kutangaza na kuvutia watalii kuja wengi Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna vivutio vingi sana Tanzania ambao tumebarikiwa na Mungu. Tuna Serengeti, Ngorongoro, tuna mlima Kilimanjaro na vingine vingi ambavyo siwezi kuvitaja kwa sababu ya muda. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunavyo vivutio vingi ambavyo tumepewa na Mungu, ila ni swali la kujiuliza ni kwa nini hatuna watalii wengi kama nchi nyingine, pamoja na kuwa tuna vivutio vingi ambavyo tulivyo navyo. Kwa hiyo mimi nikaja na mambo mawili matatu ambayo najua au nahisi yanasababisha tusipate watalii wengi, lakini pia yanasababisha hatujajitangaza vya kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kipekee naomba nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa video yake ile ya Royal Tour ambayo kwa kweli imeenda kuwa ni suluhisho katika wizara hii ya utalii, lakini pia katika uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, najua Mheshimiwa Rais alivua urais akavaa uzalendo. Uzalendo ndio uliotawala, hatimaye akaamua kuwa kipaumbele na kutangaza utalii wa nchi yetu. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa naomba nimpongeze sana na naomba nimwambie kwamba hii mifano ni ya kuigwa kwa sisi wengine na kwa watumishi wote. Mheshimiwa Naibu Spika, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inaeleza ifikapo mwaka 2025 tuwe na watalii milioni 5. Lakini mpaka sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tuna takriban watalii milioni 1.500 na tuna miaka mitatu kumaliza kufikia ilani yetu ya uchaguzi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tukiweka njia madhubuti na tukiwa na mikakati maalum tutafikia hii idadi ya watu milioni 5 kama ilivyoandikwa kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, Royal Tour ya mama imeleta mafanikio mengi sana nchini kwetu na itaendelea kuleta. Mojawapo ni kutangaza vivutio vilivyopo, lakini pia kuwasaidia wawekezaji, kusaidia pato la serikali, lakini kusaidia jamii kwa ujumla kama vile ajira na kadhalika. Kwa hiyo ni jukumu langu ni kumpongeza mama, lakini pia ni jukumu letu kumuunga mkono na sisi kuja na vitu mbadala ambavyo vitasaidia na kuunga juhudi zake mkono. Mheshimiwa Naibu Spika, fursa za uwekezaji pia zimefunguliwa kutokana na Royal Tour. Ni ukweli usiopingika, wawekezaji watakuwa wameona fursa zilizopo Tanzania na engo gani waje wawekeze kwa kutumia Royal Tour ya mama. Kwa hiyo kwa hayo tu machache mama aliyotufungulia, sasa ni jukumu letu la kubeba ule uzalendo wa mama na sisi kama wabunge kuishauri serikali, lakini pia na wizara kuchukua yale maono ya mama na kuwa kwenye uhalisia ili tuweze kusonga mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajikita kwenye ushauri kwa serikali kwa mambo mawili. Ushauri wa kwanza ni njia za kisasa za utangazaji wa utalii, lakini wa pili utakuwa ni chombo cha kuregulate standards na watoa huduma kwa ujumla. Swala la kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi dunia iko kiganjani, watu wanaita hivyo, dunia iko kiganjani. Kwa hiyo ni jukumu la wizara au ni jukumu letu sisi sote kuhakikisha ni njia gani tunatangaza utalii na njia gani zinawafikia walengwa hasa tunataka kuwatangazia. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imekuwa ikijitahidi kwa namna mbalimbali kwenda labda kwenye makongamano mbalimbali, lakini labda kutoa brochure tofauti tofauti, ila kwa dunia sasa hivi lazima tujiulize, je, ni kweli hizi njia zinafanya kazi? Kwa sababu ni wangapi wanasoma hizo brochure? Na hata kama wizara wakienda kwenye maonyesho wana banda la Tanzania, labda vivutio vya Tanzania, je, ni kweli hilo banda linatembelewa na watu wengi? Kwa hiyo utakuta hawapati idadi ya watu wa kutosha.
Lakini tukienda digital marketing, Mheshimiwa Naibu Spika, inawafikia watu kwa haraka na kwa muda mfupi pasipo kutumia gharama kubwa sana kama sasa kusafiri sehemu mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, nimefanya utafiti mdogo sana kwenye nchi jirani za Afrika lakini na nchi za wenzetu zilizoendelea. Nimeona juzi juzi tu hapa sio muda mrefu, Kenya imeingia mkataba na mtandao wa TikTok. TikTok ni mtandao wa vijana, sio vijana, na watu wengi wanautumia kwa ajili ya kuposti vitu mbalimbali. Wametengeneza short videos ambazo zinaonyesha utalii wao. Na hii yote ni njia ya kurecover kutoka kwenye COVID-19 ambapo sekta yetu ya utalii iliyumba sana. Kwa hiyo kama sekta iliyumba, lazima tujifikirie ni njia gani mbadala za haraka haraka ambazo zitasababisha sisi tujitangaze kwa urahisi, lakini tupate matokeo kwa muda mfupi. Digital marketing is the way forward, kwa sababu hiyo ndio inakupa majibu ya haraka haraka. Mheshimiwa Naibu Spika, hata kuna document moja ya World Bank wameandika digital platform na demand kwenye business ya utalii. Hivi ni muhimu kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, siku hizi watu wakiamka asubuhi anashika simu ya mkononi kwanza, tofauti na zamani ilivyokuwa. Kwa hiyo tukitumia digital platform ya kuwatangazia vivutio vyetu, tuwatangazie tunatoa vitu gani Tanzania, wataweza kuja kuona kwa kutumia simu ya mkononi bila wao kuwa tumeenda kutangaza, tumeenda nchi hii na nchi hii. Kwa hiyo mimi nashauri tujikite sana kwenye digital economy. Lakini pia kuna nchi jirani ambazo wao wanafanya vizuri kwenye utalii kama Morocco. Wao walikuja na mkakati maalum baada ya COVID, wakaja na mkakati maalum wa utangazaji wa utalii unaitwa Aji and We Are Open. Huo mkakati ulikuwa unalenga kuleta watalii tena baada ya COVID, kuwapa awareness kwamba sasa tumefungua utalii wetu, karibuni. Kwa hiyo na sisi Tanzania tuje na different program mbalimbali. Japo tunayo hii moja ya mama yetu mpendwa ya Royal Tour, lakini tuongeze na zingine za kuonyesha kwamba sasa tumeshafungua utalii na sasa tuko tayari kupokea wageni waje kwa wingi. Mheshimiwa Naibu Spika, kingine cha pili katika hiyo hiyo digital marketing, tuna watu mbalimbali mashuhuri ambao wanafuatwa na watu mbalimbali na kwa wingi mkubwa wa mamilioni na wengine wana mafollowers wengi. Tukiainisha target market yetu, kama tunataka nchi ya Urusi, tunataka wa Marekani, tunataka wa London, tunataka watu wa wapi, ni kiasi cha kumtafuta mtu mashuhuri wa hiyo sehemu akaja kutangaza utalii, akiposti kwenye platform zake, si tunapata utalii, tunapata watalii. Na kuhakikishia haiwezi mtu akiposti, msanii akiposti au mtu mashuhuri, hata ukipewa na viewers milioni 5, milioni 10, huwezi kukosa watu milioni 1 wakuja kutembelea Tanzania. Kwa hiyo ni wazo langu na ni rai yangu kwamba serikali mtachukua hilo swala kwa ukubwa wake kama nchi za wenzetu walivyofanya, na mpaka sasa namba yao utalii imeanza kuwa kubwa na kurejesha kutoka kwenye ile hali ilivyokuwa ya COVID-19. Mheshimiwa Naibu Spika, swala langu la pili lilikuwa ni chombo cha kuregulate standards za watu wa huduma wetu. Shida nyingi Tanzania, niungane na mchangaji aliyopita. Shida nyingi Tanzania tunakuwa tunakosa zile punctuality, standards za watu wa huduma wetu bado haziridhishi. Tunakuwa tuna watu wa huduma ambao moja, whether hawana mafunzo ya kutosha, mbili, hawana uzoefu wa kutosha, au walimu wao wanaowafundisha hawana enough skills za kuwapa hawa wanafunzi wakacompete au wakawa competent kwenye maeneo yao ya kazi. Sasa mimi nikiangalia mfano, wanasheria wana chombo chao law school, lakini wana leseni zao. Watu NBA wanatoa CPA. Je, kama sisi tumeamua kujikita kwenye utalii na kama utalii huu ni muhimu, kwa nini tusije na chombo chetu cha kuregulate hizi watu wa huduma? Simaanishi hoteli, hiyo tayari ipo.
Asante, asante Mheshimiwa Martha, mchango wako.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Waziri, mchango huu ni mzuri sana na naomba muuchukue na muufanyie kazi na mlete mrejesho bungeni. Hii filamu ya Royal Tour mnaweza mkaikata kwa sekunde 15 15, sababu watu kuitizama kipindi kirefu hawawezi. Kwa sekunde 15 15 na vitu vingine, itasaidia sana kuchochea utalii nchini. Hongera sana Mheshimiwa Martha.